Haleluya, haleluya, haleluya. Nawasalimu tena watumishi wa Mungu mahali pote mulipo dunia mzima, na wasalimu watumishi wa Mungu wanaopatikana katika kanda la Afrika, na wasalimu watumishi wa Mungu wanapoishi Asia, na wasalimu watumishi wa Mungu mnaoishi Marekani, na wasalimu watumishi wa Mungu mnapoishi Europa, na wasalimu watumishi wa Mungu mnaoishi Australia. Amani na neema ya Yesu Kristo iwe pamoja na nyinyi nyote. Tunapokumbushana, nasoma katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 au 24. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 ama 24 inasema, Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nitarudilia tena, Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu apewe sifa sana. Watu wengi hujiuliza sana juu ya Mungu, lakini jibu ni kwamba wewe unajiuliza juu ya Mungu, ujiulize kwanza juu ya wewe mwenyewe. Ikiwa unajijua wewe mwenyewe, ni kusema unaweza kumjua pia Mungu. Sababu gani nasema hivi? Watu hutaka sana kumjua Mungu kama binadamu. Mungu si binadamu. Amejitambulisha yeye mwenyewe kama roho, na anasema wanaomwabudu ama waabudu wa kweli lazima wamwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. Wale wanaotaka kumwabudu Mungu kwa sababu yeye ni roho, Mungu anasema mwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli, kwa sababu yeye ni roho. Sasa maandiko yanamwonyesha Mungu yeye ni roho, na ikiwa unataka wewe kumwabudu lazima umwabudu ndani ya roho na kweli. Jiulize maswali mengi sana juu ya Mungu. Mungu hauliziwe maswali, hawezi jiuliza maswali juu ya Mungu, hapana. Mungu ni Mungu na sisi ni wanadamu. Mungu ni Mungu. Wakati tunaishi ni wakati wa hatari sana, tena ni wakati ambapo watu wanajiuliza maswali mengi na maswali haya hayapati jibu kwa sababu ya kutuelewa sana Mungu tuliyemwamini ni nani na Mungu tunamjua ni nani. Ikiwa kuna kanisa, zile kanisa kubwa ambazo zinajulikana 45,000, na wote wanamwamini Mungu mmoja, na wote wanamwamini Bwana mmoja, na kati yao wanaamini ya kwamba kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na wengine wanaamini ya kwamba kuna Mungu peke yake, na wengine wanaamini ya kwamba kuna Mungu Baba na Mwana, lakini Roho Mtakatifu hayuko ndani. Hapo kuna shida, na shida ambayo iko ni kwa sababu ya kutomjua Mungu. Haijalishi gisi wewe utasema ama gisi utakuwa ulisoma ama gisi theolojia ilikufundisha. Lakini kitu nasema kwamba Mungu ni roho na Mungu anaweza kujitambulisha gisi anataka mwenyewe. Mungu anaweza kusema yeye ni Baba na utaamini. Akimwita mwanawe naye ni Mungu tutaamini. Akisema na Roho Mtakatifu tutaamini. Akisema na Roho saba tutaamini, kwa sababu sisi ni viumbe vyake. Tuliumbwa na Mungu, hatukumuumba Mungu. Kile atasema ni kweli, kwa sababu yeye ndiye anajua, sisi hatujui kitu. Ikiwa tutataka kujiita wajuaji, tutasema yale Mungu hakutufundisha na yale Mungu hakusema, na itakuwa geuka, tunaonekana kuwa waongo kama Ibilisi. Lakini kuanguka kwa kanisa ni kuingiliwa. Kanisa iliingiliwa na kukaonekana udhaifu ndani ya kanisa. Ikiwa kanisa imeanguka kabisa, iko chini, inahitaji watu wa kuiamsha. Inaanguka kwa njia zote, kwa ngazi zote. Waumini hawaelewi tena kitu. Kile ambacho kinaitwa ukweli ni gani. Waombaji hawaelewi wanaomba nini. Wahubiri hawajua wanahubiri nini. Maevangelisti hawajua wanafanya kazi gani. Wachungaji hawajui kazi yao ni kazi gani. Maaposto hawajielewi tena, hawaelewi kazi yao ni gani. Na maaskofu nao hawaelewi tena kazi yao ni gani. Unaona kila mtu sasa anachanganyikiwa. Ni kwa sababu gani kila mtu anachanganyikiwa? Ni kwa sababu ya kutoelewa Mungu ni nani. Mungu amejitambulisha kwamba yeye ni roho, na wanaotaka kumwabudu yeye lazima wamwabudu ndani ya roho na kweli. Usipomwabudu Mungu ndani ya roho na kweli, utachanganyikiwa. Usipochanganyikiwa kwa mawazo yako, utachanganyikiwa na theolojia ambayo umesoma. Kama theolojia ya kuchanganyikishi, utachanganyikishwa na walio kuingilia ndani ya kanisa wanaoleta mafundisho mengine ya kigeni. Usipoingiliwa nao watu, utaingiliwa na wafadhili wale ambao wanaokushurutisha kufanya vile ambavyo wanataka kwa sababu wamekupa pesa. Na usipochanganyikishwa na hivyo, utachanganyikishwa na maisha. Lakini ikiwa unamjua Mungu vizuri na unajua uliitwa kama nani, na utajua nafasi yako vizuri iko wapi, na utajielewa wewe ni nani, hautakuwa mtu wa kuchanganyikishwa na kitu chochote, kwa sababu unashimama na Mungu muumba, Mungu wa mbingu na nchi, aliyekuumba yeye akakuumba akakutayarisha ili umutumikie, na ili na wewe mtafute aweze kujitambulisha zaidi na kuelewesha zaidi yeye ni nani, ili uweze kupata yale ambayo aliyatayarishia wale ambao anawapenda na wale wanaompenda. Ni kusema nini? Mungu ambaye tunayemwabudu ni Mungu ambaye iko roho, Akimuita mwanawe kuwa naye mwenyewe ni Mungu, tutakubali. Akiita Roho wake Mtakatifu, akimtuma kwetu, akisema ni msaidizi, akimuita ni kiongozi, akimuita ni mshauri, gisi yoyote ile ambayo ataita Roho wake Mtakatifu, tutakubaliana na hayo kwa sababu Mungu amesema. Ikiwa wewe ni mtumishi mkaidi ambaye Mungu anaeleza kitu kile ambacho anataka, kisha wewe unageuza mambo yako, unaleta mambo yako mengine, basi utachanganyikishwa. Mungu hachanganyikishi, bali anafungua akili. Akifungua akili unaelewa yeye ni nani. Ikiwa unataka kumwabudu Mungu lazima uingie ndani ya Roho, kwa sababu usipoingia ndani ya Roho utalalamika, utafanya kelele na Mungu haingii mahali ulipo, kwa sababu wewe hauko kiroho. Sana sana kama wewe ni mtu ambaye haueleweki, mtu ambaye unaficha nia yako, unaficha siri zako, una siri zingine, una mamiungu zingine ambazo unaabudu, hawezi kumjua Mungu vizuri. Mungu hachangiwi. Miungu ambayo inaabudiwa ndani ya siri, hata ufanye nini, Mungu hawezi kuingia mahali pale ulipo. Na ikiwa unataka kumjua Mungu vizuri, lazima uelewe Mungu ni nani, kwa sababu Mungu ni roho, na wale ambao wanaomwabudu ni nao ni wanamwabudu ndani ya roho na kweli. Sababu usipomwabudu Mungu ndani ya roho na kweli, hawezi kumjua Mungu vizuri. Lazima uelewe Mungu vizuri ili uweze kumjua vizuri, sababu usipomwelewa vizuri hawezi kumwabudu. Sasa utaabudu Mungu gani na haumjui vizuri? Ndio maana tunapaswa kuamini ule Mungu ambaye anaweza na mamlaka kwetu, ule Mungu ambaye anajitambulisha kwetu kama Mungu muumba, ambaye alituumba na yeye ndiye anajua kila kitu ambacho kinakiongoza akili yetu, kinakiongoza maisha yetu, kinakiongoza kila na vyote ambavyo tulivyo navyo, ni yeye ndiye anajua mahali vinatokea, kila kitu anakijua. Akili zetu, nia zetu, mawazo yetu, mafikiri yetu, mipango yetu, yeye ndiye anaongoza vyote, sisi ambao tuko ndani yake. Lakini sasa tusipomwabudu ndani ya roho na kweli, hatuwezi kabisa hata kidogo. Tusipomwabudu ndani ya roho na kweli, hatuwezi kitu chochote, kwa sababu yeye ni roho na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu ndani ya roho na kweli. Na kumwabudu ndani ya roho ya kweli lazima uonekane uko tayari. Hauko mtu wa nia mbili, hauko mtu wa giza na nuru. Wewe uko ndani ya nuru wakati wote. Na mtu ambaye uko ndani ya nuru wakati wote ni mtu yule ambaye anashimama na Mungu kwa wakati mgumu na wakati mwepesi. Anashimama na Mungu kwa wakati wote, wakati mzuri na wakati ambao si mzuri, yeye yuko pamoja na Mungu. Huyo ndiye ambaye anamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Yule mtu ambaye anastahimili kila kitu ambaye kinakuja, anajua kwamba kuna yule ambaye atapigana upande wake. Mungu aweze kutusaidia sana. Kanisa limeanguka kwa sababu watu wamechanganyikishwa na nguvu ambazo zilitoka nje, nguvu za ule ibilisi ambazo zinatumika na wana wa ule ibilisi. Na watu wa wana wa Mungu hawako macho, wamechanganyikishwa, wamenunuliwa na wale wana wa ibilisi, wanaanza kuwatumikia wana wa ibilisi, hawafanyi tena kazi ya Mungu. Nimekemea pepo chafu hii ambayo imeingilia kanisa. Watumishi, amkeni, mtumikie Mungu, kwa sababu Mungu anahitaji mavuno mengi, na mavuno mengi haya yatakuja wakati mnapomwabudu Mungu kwa kweli na kwa haki.
Msipomwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli, mavuno haya hayataonekana na itakuwa ni aibu kwenu watumishi wa Mungu. Itakuwa ni aibu kubwa, kwa sababu hamkusimama pamoja na Muumba ambaye alitupa kazi hii. Baba, amsha watumishi wako ambao walioanguka. Wengi wameangushwa na wanawake, wengine wameangushwa na pesa, wengine wameangushwa kwa kutafuta nguvu za uchawi, wengine wameangushwa kwa ajili ya maisha ya kawaida, na wengine wameangushwa na majaribu. Vyote ambavyo vilivyoangusha, na waombea Bwana uamshe mjina la Yesu Kristo, ili kazi yako endelee na mavuno yawe mengi, na ili watu wote waweze kuabudu kwa kweli na kwa haki, ili watu wote waweze kuabudu ndani ya roho na kweli. Baba Mungu, naomba neema kubwa ionekanie watu wako mjina la Yesu Kristo. Amina.